Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika nchi yetu matukio ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, wanawake na watu wengine wa makundi mengine yamekithiri sana. Watu wanafanya na adhabu zinatolewa, lakini matukio hayo yamekuwa yakiendelea, na sasa hivi hali imekuwa mbaya, watu wanalawiti mpaka wanyama. Sasa nataka kujua serikali haioni sasa ni wakati muafaka wa kuleta mswada bungeni ili aidha tuongeze adhabu ama tubadili adhabu ili zitolewe adhabu zitakazokidhi haja ili matukio hayo yaweze kukoma, kwani yamekuwa yakiathiri watoto wetu, yakiathiri wanawake wenzetu na watu wengine. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Malapo, Mbunge Viti Maalum kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba matukio kadhaa ya unyanyasaji wa kijinsia yapo na serikali inachukua hatua kali dhidi ya wale wote wanaokutwa wakitenda matukio haya ya unyanyasaji wa kijinsia. Na matendo haya na hatua zinazotakiwa kuchukuliwa kwa sasa si serikali pekee, bali pia hata jamii inatakiwa kuwa mstari wa mbele kukemea na kuchukua hatua kwa kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu matukio ya unyanyasaji wa kijinsia mengi yanatokana na au kutokana na ulevi wa vilevi holela ambavyo vinatumika, vinaweza kumpotezea mtu uwezo wa kufikiri na kutafakari matendo. Lakini mbili, malezi ya watoto wetu kutoka ngazi ya chini na makuzi yao na namna ambavyo wazazi tunawajibika kulea watoto hawa. Lakini pia tunazo zile imani kwenye jamii zetu. Watu wanaamini labda ukitenda tendo fulani unapata mafao, unapata utajiri. Haya yanasukuma watu kufanya matendo ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia kuna zile mila kandamizi za baadhi ya makabila. Haya niliyoyataja machache yanachangia sana kwenye utendaji wa matendo haya ya unyanyasaji wa kijinsia. Natambua Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ameshauri kuchukua hatua kali zaidi kwa kuweka sheria kali, na ikiwezekana sheria ilete hapa ifanyiwe mapitio kwa ajili ya kuongeza ukali zaidi. Kwa kuwa nimekiri kwamba tatizo lipo kwenye jamii kwa baadhi ya maeneo na hatua kali zinachukuliwa, inawezekana pia yanajirudia kwa sababu ya baadhi ya maeneo ambayo pia yana sheria zake bado si kali sana, kwa sababu jambo hili ni mtambuka na linagusa wizara nyingi na kila wizara inaweka sheria yake katika kukinga jambo hili. Kwa hiyo napokea ushauri wa kufanya mapitio wa sheria hizi. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba jamii inabaki kuwa salama na wale wote wanaotenda matendo haya ya unyanyasaji wa kijinsia wanaendelea kuchukuliwa hatua kali zaidi, na tunatamani tuone jambo hili likikoma kwenye jamii. Lakini hata hivyo, ni ase jamii yetu kuzingatia mila, desturi na tamaduni zetu ili tusiingie kwenye matendo haya ya unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuishi. Kupunguza ulevi holela ambao unaweza kuwasababishia watu wakalewa alafu akatenda vitu, kwa sababu ukishalewa akili inakuwa sio ile ya kawaida. Na hizi imani ambazo ziko kwenye baadhi ya makabila, mila potofu, lakini pia na malezi kwa mfululizo wake kama ambavyo nimesema awali. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, anakiri kwamba hili jambo tuendelee kulifanyia mapitio, na pale ambako patahitaji mabadiliko ya sheria, kanuni, tutaleta bungeni kwa ajili ya kufanya marekebisho zaidi ili tuweze kuibana zaidi.